Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
All right, good morning gentlemen.
Good morning.
Good morning.
Wazima?
Kabisa.
Bila kupoteza wakati jamani, nitaanza na upande wa pili Bwana Sam Ongera asubuhi ya leo, Bwana Joakim Simiyu, shukran kwa muda wenu. Labda kabla tujaenda mbali, ujitambulishe, utueleze unafanya nini upande wa Secretary General of Kenya Union of Special and Professional Guards.
Kwa majina yangu venye mumesikia ni Samson Omechi Ongera.
Ndio.
Mimi ndio katibu mkuu wa chama cha mabawabu, chama cha wale maaskari wanachunga sisi huko nje, Private Security Officers or Security Guards. Hii ni chama mpya imeingia kwa sekta hiyo ili iweze kusaidia wale maaskari ambao wametesekea hapo sana. Kazi yangu kubwa ni kutetea haki zao na kuona kwamba welfare yao imeangaliwa sawa sawa.
Ndio.
Na mahali pia hawana usemi pia tunasema mahali hapo. Na siku zote tumekuwa tukiwatetea hao tangu tuanze, tuko na mwaka moja sasa. Na kazi yetu inaelekea kwamba watu wanatupenda na wanasema kwamba kazi yao tunafanya vizuri. Sababu tunataka kuangalia ule unyanyasi imekuwa kwa muda. Sababu walikuja kuundua ile chama ilikuweko imeshindwa na kazi.
Alright.
Wakasema sasa nyinyi kujeni hapa mtusaidie. Tumeangalia mambo ya pesa zao, wale wanachelewesha pesa zao saa hizi zinakuja mapema.
Ndio.
Na wale wengine pia mambo yao inapelekwa hivi hivi, tunakimbizana nao. Kazi ya union kubwa, sisi si mambo, sisi serikali, kazi yetu ni kurecruit members, wanaingia kwa chama na mambo yao tunaanzia hapo.
Alright.
Chama itetei kila mtu, chama inatetea member yule amejiunga na sisi.
Okay.
Na ndio tunahimiza wale wengine wako hapo nje hawajapata nafasi ya kuingia mahali tuko, sisi tuko wazi, tuko kila mahali na waungane na sisi.
Alright.
Sababu tutashinda tukiwa pamoja.
Shukran sana. Bwana Joakim, good morning sir.
Good morning.
Upande wako najua Wakenya wengi wanakutambua, lakini kwa wale ambao ndio wameingia ndio,
Kwa wale ambao hawajui, naitwa Joakim Simiyu.
Ndio.
Wale wananijua vizuri wananiita Master Injector. Kazi yangu ni ku ambia Wakenya shida ni gani na tutaitatua vipi.
Namna gani?
Tunapoangalia siasa mostly.
Kwa mpigo.
Hiyo ndio mambo yangu ya kuangalia hapa, pesa gani imepotea, which sector is not working, who looks like they are not representing the people. That's basically what I do.
Very nice. Washajitambulisha asubuhi ya leo na bila kupoteza wakati tutaianza vile inavyokuja. Bwana, wabunge ni kama hawana amani. Kutoka last week wabunge wamekuwa wakilalamika, wengi wakisema ya kwamba kwa muonekano wao wanaona ni kama wametumika na sasa wanatupwa. Tumefanya yote ambayo ulitaka.
Yes.
Lakini kufikia sasa jamani, ni kama unaturusha chini ya basi. Ulisema tufanye kitu fulani, tumefanya. Ulisema jamani tupitishe mswada fulani, tumepitisha. Hivi leo jamani, inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya wabunge kabla wapitishe miswada fulani na fulani, lazima hela iwe imehusika. Rais akasema kwamba kuna baadhi ya wabunge katika kamiti tofauti tofauti ambao wamekula milungula, wako ndani ya corruption, na kwamba kuna bills kadhaa na proposals kadhaa ambazo zimewekwa pale, miswada kadhaa ambayo ilipita kwa sababu ya pesa ambayo ilikuwa imemwagwa pale. Kwa hivyo kabla tujaenda mbali, nataka tu tuisikie hii alafu tuichambue pamoja. Dakika moja tu niipatie sauti yake hiyo. Kuna mbunge mmoja hapa analalamika sana, nasema kwamba
Give us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him.
Mbunge wa. Na asubuhi ya leo gazeti la The Standard linasema use and dump. Ukisikia maoni ama vilio vya wabunge kama hivi kusema kwamba jamani, tumefanya yote ambayo umetaka na sasa hivi tunaachwa mataani.
Tumekuwa tukipiga kelele kwa muda mrefu kwamba bunge linatumika vibaya.
Right.
Unajua, bunge ni mahali ambapo Wakenya wamedelegate their responsibilities. Wao ndo wawakilishi wa watu.
Ndio.
So wanafaa kuwa wanawakilisha Wakenya.
Ndio.
Si kupitisha miswada ambazo rais amesema.
Ndio.
So wakati nawaona huyu mbunge wa Ugenya David Ochieng anasema tumefanya kila kitu, Ambacho rais alituomba tufanye, lakini sasa anatugeuka, ni kwa sababu umefanya kila kitu ambacho wananchi hawakusema ufanye. Unapoletewa mswada kwenye bunge, kama we ni mbunge, ujiulize maoni ya watu ni yepi. Si kwamba rais amekwambia fanya hii, unafanya blindly. Na pia unafaa uangalie mtu ambaye anakwambia upitishe mswada ni mtu wa aina gani. Kwani hawa wabunge hawajui Rais Ruto huo vile anafanya mambo yake? Mimi ninapoangalia Rais William Ruto, amekuwa mtu ambaye anajua mchezo wa blame game vizuri sana. In everything huwa anajaribu sana kuonesha kwamba sio yeye mwenye makosa, lakini kuna mtu mwingine mahali ambaye amefanya makosa. So unapofanya chochote na yeye ujue, at the end of the day you are the one who will take the blame. Na sasa amejitokeza kuonyesha kwamba yeye si mbaya, ila bunge ndo inamsukuma kwa ukuta kumuitisha pesa. Lakini tunamsikia pia rais in 2023, yeye ndiye alikuwa na msukumo mkubwa sana kusema kwamba anataka kuangalia aone yule mbunge ambaye ataoppose ile finance bill ya 2023 ili izuie ati kwamba ungeoppose hiyo finance bill ingezuia vijana kupata ajira, ati ingezuia mama mboga kuinuliwa.
Ilikuwa ni vitisho ama ilikuwa, kwa maoni yako, kwa yale matamshi ambayo aliyotoa?
Kwa yale matamshi, mtu ambaye ni rais akisema mimi nataka kuona yule mbunge ambaye atazuia hao vijana kupata kazi. In my own opinion, hiyo ni vitisho. Na alikuwa anashinikiza wabunge kufanya vile yeye anataka. Sasa mbona tena aje sasa kusema kwamba wabunge ni wafisadi? Hawa wabunge ambao ni wafisadi, ambao wamekuwa wakichukua milungula, wamekuwa wakichukua milungula kutoka wapi? Nani amekuwa akiwapa pesa? Ndio maana mbunge yule Shakeel Shabbir akasema executive ndio iko na hela. Sisi kama tunachukua pesa tunachukua kutoka kwa executive. Katika ufisadi anayechukua na anayepeana Ni wafisadi.
wote ni wafisadi.
Sasa Rais William Ruto juzi kwenye joint parliamentary group meeting ya UDA na ODM akasema kuna mbunge alicollect 10 million kupitisha ile mswada ya anti-money Lakini hakugawia wenzake.
anti-laundering, anti-laundering money.
Kulingana na statement ya president, sio vibaya kuchukua 10 million.
Lakini gawanya.
Ubaya Ni kukosa kugawana na wenzako.
Hivyo ndio ulivyoielewa.
Sasa mimi nikiangalia rais akilalamika kwamba watu ni wafisadi nashangaa. Ni kama mbu kuja kusema kwamba anachukia sana malaria, anataka kutibu malaria. Well, it cannot happen.
Wazungu wanasema kwamba corruption, statement ile corruption kwa wanasema kwamba it is only corruption when it does not benefit you, but it is connection
Yes, where it benefits you.
Bwana Sam Ongera, labda kwa maoni ambayo Bwana Joakim anayotoa kufikia sasa, nia ya rais ni gani? Je, is it a genuine reason ya kujaribu kupigana na ufisadi ama kuna ajenda ambayo iko fiche pale?
Unaona, mimi ukiniuliza mambo ya siasa za Kenya na venye zinaendelea, kila siku zinaendelea kuchanga, zinakuwa na changamoto. Huwezi sema corruption hii haijaanza leo. Na kama ni wabunge wako corrupt, sababu ukiangalia hizi vitu ziko hapa nje kwa gazeti, inaonekana kuna mambo mingi imekuwa ikiendelea, lakini unajua siku zote tunasema hata yale mambo yanafanywa kwa giza yatakuja nje, tutajua. Mambo ya kusema wabunge ni corrupt, mambo ya corruption hii Kenya iko kila mahali. Hatuwezi sema wabunge peke yake. Sasa leo hii tukiuliza hizi pesa zinapeanwa huku nje kwa hizi vitu, sijui watu wanazunguka eti wanasaidia watu, zinakuanga accounted namna gani, zinajulikana zinatoka wapi, zinabudgetiwa wapi? So mambo ya corruption tukiangalia kusema we must be honest to ourselves as a country and even as a government. Mambo ya blame games will never win fairly, sababu at the end of the day itarudi tu. Kama ni kupigana na ufisadi, sababu imetusumbua kwa muda, lakini sasa imezidi. Na ndio unaona kama sisi wale watu tunatetea watu wafanyikazi, hii corruption imeingia mpaka inaleta shida huko chini. Hata tusiangalie sasa bunge, ukiniuliza leo hii mambo ya rule of law siku hizi hakuna mtu anataka kufuata. Na corruption inaanzanga hivyo, sababu hutaki kufuata njia, unataka kutumia mkato ufanye mambo yako. Unataka kutafuta urahisi wa maneno. Unataka kupitisha kitu ile itakusaidia wewe. Sababu ukiniuliza leo hii, sababu tuulizane tu ukweli, kama kitu ni mzuri utatafuta pesa ya kuipitisha kwa nini? Kama itasaidia watu, Sitapita tu.
Kama itasaidia watu.
Si watu watasema ni mzuri, tupitishe.
Sababu sasa ukiona vitu kama hizi tunaambiwa eti kuna mtu anapitisha hii ndiye achukua apitishe hii, on whose benefit, inasaidia nani? Sababu hatujaiambiwa nani huyo anapeana pesa hii kitu ipite. On whose benefit isaidie nani mwisho wa siku? Sababu hii Kenya ni nchi ambayo imekuwa na bidii kwa kila kitu. But tumeanguzwa na uongozi. Hiyo ndio ukweli kabisa. Hii Kenya ingekuwa tuko na watu wako na maono ya kusonga mbele, ingekuwa ni China ya huko Kenya sasa huko Afrika. Sababu Wakenya wako na bidii. Wakenya hawajaichoka.
Kwa hiyo unasema ni viongozi ndio wanalegeza kamba.
Uongozi ule tuko nao leo hii ni kama sasa bado unatukanyagia chini. Sababu mimi ukiniuliza eti oh, hawa ni wafisadi. Sasa unajuaje? Sababu unajua mambo ya kusema fulani mfisadi unajua. Si wewe tumekupea sasa tufanye nini ukiniambia mimi leo hii? Nifanye aje? So
Hauna zile power za kuamua.
Mbona rais akwe analalamika ni kana kwamba yeye ni mwananchi wa
Ndio.
Mimi ndio nalalamika hapa.
kawaida?
Sababu sina hiyo uwezo.
Lakini vile vile ukiangalia mbona Wakenya wanauliza mbona iwe ni rais analalamika na kuna idara tofauti tofauti kama EACC ambazo zina mamlaka kufanya uchunguzi kama hiyo. Unamaanisha kwamba kuna vyombo fulani kama EACC ambavyo vimeshindwa na kazi hadi rais mwenyewe anapata kujua ujumbe kama huo.
Institutions huwa zinafanya kazi iwapo uongozi inawapa nafasi ya kufanya kazi.
Ndio.
Institution ambazo tuko nazo saa hii ni political tools, ya kwamba wewe hapa kama hawafurahishwi na mambo ambayo unafanya, they use EACC to frustrate you. Angalia EACC, uongozi wa EACC, the person in charge of EACC, he was appointed by who? By the president. So he's basically your boss.
Kwa hiyo it's not independent ile.
It's not independent. So rais analalamika ni kana kwamba yeye ni mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo wowote wa kupigana na ufisadi.
Kama amedhulumiwa vile.
Yeye anasema he's a consumer of raw intelligence. Yeye kama he's a consumer of raw intelligence, he knows who is corrupt. Anajua how, who received, when, it was meant for what. Yeye kama rais ako na kila kitu ya kushika yule mtu mfisadi aweke yeye ndani, lakini kuja kutulalamikia sisi wananchi wa kawaida ni kana kwamba he's a victim. Mimi sioni kama hiyo inasaidia. Wewe kama rais tulikupatia nafasi, na alikuwa anasema vizuri wakati alikuwa na campaign kwamba we have state capture, kwamba institutions zimeshikwa mateka na serikali, ya kwamba sisi tukiingia serikali itafanyia watu kazi ikiwa huru. Tume move from state capture to Ruto capture. Sasa saa hii yeye wakati unapigana na ufisadi, nimekuwa nikiangalia report za Auditor General. Auditor General anapotoa ripoti ambayo inaonyesha wazi ufisadi unapoendelea, hawa wabunge wanamuita corrupt. Kwa instruction za nani? Ukiangalia hii gazeti kuna WhatsApp messages. It is in the name of God. President amewaambia kwa jina la Mungu huyu mtu tumuondoe hapa ama anyamazishwe. Frustration. So he cannot come back and pretend to be a victim of a mess he created. Wakenya walimpigia kura wakijua ya kwamba zile shida ambazo wanazipitia yeye atakuwa na uwezo wa kuzitatua. Na yeye kama anashindwa kuzitatua, analia kama ni yeye pia amefinyiliwa, aondoke, tuweke mtu mwingine.
Lakini kuna wakati fulani rais aliyekuwa mstaafu Rais Uhuru Kenyatta alikuja akasema kwamba bwana, katika masuala ya ufisadi State House kila siku inapoteza bilioni 2. Lakini mwisho wa siku hatukuona yaliyofuata, kama kulikuwa na uchunguzi wa wale ambao wanahusika. Hii je, huu ni mchezo mwingine ambao tunaleta issue hadharani, lakini hakuna ambayo yanafuatiliwa kuhakikisha kwamba kumepata jibu?
Mimi naona kwamba Kwa mfano hii rift kati ya president na parliament. One, it's a diversionary tactic. Wakenya wawe wanaongelea hii story, lakini hakuna mahali inaenda.
Kusema si agenda hii.
Si agenda. Pili, mimi naona ni kana kwamba rais alikuwa anataka sana kutumia ile kadi ya ukabila ili kupata second term yake, kuonesha ya kwamba yeye si mbaya, ila kuna kabila fulani ambayo haimpendi na inampiga vita unfairly. But hiyo card ili fail terribly. So ili kujinusuru kutoka kwenye hii shida ambayo amejipata ndani, lazima atafute some boogeyman, someone who will take the blame. Na ameangalia akaona hii parliament hii Ndio ita take that blame. Ili Wakenya wamuone kama rais wetu si mbaya. Tunadhania kwamba hii parliament ndio imekuwa imemweka mateka, lakini Wakenya sasa wameerevuka, wanaona what has been happening. So wakati tunaletewa hii maneno ya eti wabunge ni wafisadi, that is not news. We know hawa watu ni wafisadi, lakini what is the next step after sisi kuambiwa kwamba wabunge ni wafisadi? Tumekuwa tukipata report kama pesa inapotea kwa eCitizen 44 billion. No one was arrested. Ile sukari yenye ilikuja, it was contaminated.
Contaminated, yeah. Iliingia kwenye soko.
Iliingia kwenye soko. Kulikuwa na edible oil scandal ya 6.5 billion.
Mafuta hayo.
Iliingia, hizo pesa hatujui zilienda wapi. Kulikuwa na report ya Auditor General kwamba 1.3 trillion had been manually withdrawn for a period of 7 months. Hiyo ripoti ikanyamazishwa namna hiyo. Sasa hizi kelele mingi wanatupigia kwamba fulani ni mfisadi, halafu tukishajua
Jibu liko wapi? Labda katika hilo swali, bwana Samson, nitakurushia hili swali. Kufikia sasa, wewe kama mwananchi, kama Mkenya, taswira yako ni gani kwa wabunge? Ikumbuke kwamba awali IEBC walikuwa wametoa malalamisho kwamba Wakenya wengi wametuma barua ya kurecall hawa wabunge. Baadaye tutakuja kupata kwamba katika bunge letu wabunge hawa wanahusika katika masuala kama haya. Kama ungekuwa karibu na mbunge, ungempaintia picha gani kufikia sasa apate kujua basi najipanga vipi 2027? Maana yake kufikia sasa ni kama mambo yameharibika kila mahali.
Unajua, mimi ukiniuliza mambo ya wabunge wetu, walikosa mwelekeo. Hatuna wabunge wanarepresent watu, na kama wako ni wachache, na wale wako wachache hawasikiki. Kunao, lakini wengi ukiangalia wako na agenda zao tofauti. Wabunge, nilikuwa nyumbani weekend, nimekuwa nyumbani, nimesafiri, nimekutana na watu, sababu tunakutana na watu nyumbani. Watu wanalalamika kwamba wale watu tulichagua leo hii hawapatikani. Ukishamchagua kesho yake hiyo simu utampata tena. Ameanza mambo ya Ameanza mambo yake.
Ameanza mambo yake.
So mambo ya representation, mambo ya kusimamia watu, kukuja kuwakilishaji umeanza kukosa maana kabisa. Sababu siku hizi mtu anasema situmalizane tu hapa, sababu wewe ukienda hata hatujui kama unaenda kufanya kazi, unafanyia nani kazi. Sababu yale mambo, hata hii maoni ya watu hakuna maoni inaletwa ya wale watu walisema, hapana, inakuwa ni drama tu. Watu wamesikizwa, tumekuwa mahali, but yale maoni ya watu hayazingatiwi kabisa. Kwa hivyo kusonga mbele, ile tofauti kubwa leo hii nataka inafanya niwe na raha mahali niko, Wakenya wamechanuka sana. Wakenya sasa si wajinga tena, na hata huko nyumbani wanasema sasa ile kitu tutakula tu, lakini sasa tuko na dawa. So wale wabunge mahali wako, sababu wanajijua kichuma chao kimotoni, sababu siwezi kukutuma pale urepresent mambo yangu, ukifika pale sasa wakisema eti tulileta hii tukakufanya, kwani walichaguliwa na nani? Walichaguliwa na nani? Walichaguliwa na wananchi. Wananchi ndio wanatakikana kuwaambia kitu ya kufanya, si watu wengine ama hata institutions. Sababu hata ofisi ya rais ni institution. Haichagui mbunge, si ni kweli?
Kweli.
Wabunge wanachaguliwa na wananchi. Hiyo ndio inaitwa People's Parliament. Mahali watu wale hawawezi fika kama sisi zote, tunatuma mtu pale mbunge anakuja anasikiza sisi, wanapewa mpaka pesa ya kuzunguka by the way. Na watu wajui wako na pesa mingi ya kuenda kusikia watu wanasema
Kufika mashinani pale.
Hata ya kupita kwa expressway.
huku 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 huku.
Na mbunge wako amefika kule mashinani?
Afike saa ngapi? Hawezi fika.
Na labda inaweza kuwa ni uoga, maanake kuna wabunge wengi wamemshinikiza rais aseme wale ambao wamehusika kwa ufisadi. Nadhani umewasikia akisema kwamba kufikia sasa yale ambayo tuliona kwa finance bill ambayo ilileta mgogoro ikakuwa ni purukushani, wabunge kuvamiwa, wanasema bwana, kufikia sasa kwa wale ambao hawajahusika tujitenge. Kwa hivyo rais, taja ambao wanahusika. Je, unadhani kwa kutaja hapo kutakuwa na ile chafu?
Hawezi akataja.
Kwa nini zitaje?
Akitaja yule aliye ambaye atatajwa pia atasema vile rais amehusika, because corruption has to be Two sides.
Two sides.
Kwa hivyo unasema kwamba vile Wakenya wanavyoomba rais awataje majina, hiyo ni ndoto ya kusahau.
Sawa, hata wataja.
Na kama atataja, uniite hapa nikuje ni explain mbona amewataja.
Unaona what I said, it will not work. Corruption ipigangwi na siasa. World over, mahali corruption imeisha, utasikia rais akitoka nje akisema mtu ni corrupt. Utaona systems working. Ziko tu, ziko tu, hata aongei kuhusu hizo.
Ndio.
Serious societies rais aongei kuhusu corruption. Lakini utaona watu wakiwekwa ndani, watu wakinyang'anywa vitu, security institution. We need to empower institutions.
You will not, you don't need a president to make a pronouncement.
Sababu si anapigana na ufisadi. Kuna institutions zimecreatiwa kisheria kufanya hiyo. Na intelligence ikishapeana hiyo habari ni kusongezwa tu kwa wale wengine dili na hao watu.
Kwa hivyo tutaanza kuona watu wameanza kupelekwa mahakamani pale.
In fact ukitaka kufight hii hata ukitaka kushika waizi vizuri watakupiga kelele, watakusikia,
Ndugu yangu.
Watatoroka.
watatoroka, wataanza kupigana na wewe mbele.
Saa hii kila mwizi,
Eh?
Ndio.
kila mbunge ambaye ni mfisadi.
Nyamaza tu wewe, wakute off guard. Wacha institutions wakute, tuone wakiparediwa namna hii na accounts zikifungwa pap.
Labda tukirudi kwa upande wa pili katika masuala yote ya usalama wa taifa, Bwana Samson, na imani ya kwamba umebobea katika sekta hiyo ya security, lakini vile vile upande wa pili Bwana Joakim, katika bunge la wananchi pale unajumuika na watu wengi, vijana wa rika tofauti tofauti. Lakini kwa muda sasa tumeona kwamba kumekuwa na purukushani, a lot of hooliganism, kuanzia wakati wa maandamano ya pale ya finance bill, tukakuja maandamano ya Sabasaba. Hii ya juzi ilikuwa ni yale ambayo ilikuwa ni mapokezi ya former deputy president Bwana Gachagua.
Yes.
Kufikia sasa tumeona ya kwamba bwana, vijana wanatumika katika njia yote ya kufanya madhila. Nitakuuliza Bwana Samson, katika idara yako ya masuala yote ya security, hasa kwa security, labda mmejipanga vipi kuhandle masuala kama haya? Maanake Wakenya wengi walinyosha vidole vya lawama kwa polisi wakisema jamani, polisi wanaona tunavamiwa hapa na wanatulia. Lakini kwa upande wako, labda haya ambayo umeyaona, ni strategy gani, mikakati gani, ama ni nini haswa kinafanyika? Insecurity imekuwa balaa.
Unaona mambo ya insecurity katika nchi hii ya Kenya iko juu, na ndio unaona leo hii in private security sector yani wale wafanyikazi huko wameenda hadi 1.5 million wamefika hapo kwa sababu ya insecurity.
Ndio. Ndio.
Na insecurity tunaweza malizana nayo tukishirikiana na zile vyombo ziko za usalama. Sasa usalama, tukishirikiana na private security tutamaliza, sababu tumesema tuko 1.5 million na askari ni chini ya 100,000.
Ndio. Ndio.
Wale watu wengi tunatakikana kuempower and I've made several progress, sababu nimeandikia hata interior tunatakikana kukutana anytime. Nimeandikia watu wote wale wahusika, sababu we want to incorporate, we want to collaborate, sababu mwisho wa siku tunataka kuwa na njia ya kushare information wale watu wa private security, so tusaidie serikali pia kuweza kutatua mambo ya insecurity kwingine.
Ndio. Yeah. Yeah.
But insecurity ingine nchi ni ya kujiletea tu. Ni mambo sasa ukituma guru ni wakuje kupiga watu. Sasa hiyo utasema ni security.
Yeah.
Hiyo ni is artificial. Hiyo ni ile imecreatiwa na watu sababu ya siasa. Na tukifanya siasa safi, utaona hooligans atatoka. Kwani mtu atajiripa ajileta kupigana mwingine mawe? Si hao wanalipa pesa kidogo.
Swali ni nani analipa hii pesa?
So watu hawatoki kwa nyumba wao peke yao
You know,
Kwa hivyo ni kisiasa, ni shinikizo la kisiasa.
wakibeba mawe. Kuna siasa, kuna wale watu wameona wanataka mambo, siasa imekuwa choto sana. Sasa wanataka kutumia vijana wala hawana kazi kukuja kuwasaidia ku create tension unnecessary, which is not good. Nchi ndio iendelee isonge mbele. Lazima hizi siasa mbaya mbaya tuachane nazo. Hii nchi ni kubwa. Hii nchi unasikia hata budget ni kubwa, hata kama wanasema ni ya corruption, ni kubwa tu.
Ndio.
Inaweza lisha East Africa hizi zote.
Yeah.
Ile kitu tumeshindwa kupata ni uongozi safi.
All right.
Wale wakupea watu mwelekeo, focus, twende pande, twende pande, nchi itakuwa kubwa. Lakini sasa tukianza tukiona fulani anakuja, labda tunaogopa tu atakuwa na watu wengi, turushe mawe, tuseme hakukuwa na watu. Sasa itasaidiaje? Mwisho wa siku watu watafika kwa debe. Si ni kweli?
Kweli.
So mambo ya insecurity iko juu na hii corruption inachangia mpaka hapo insecurity yetu tunasema.
Wengi watalalamika, watasema kwamba ya insecurity imechangiwa sana na viongozi katika nyadhifa tofauti tofauti katika serikali. Kwa mfano DCP deputy leader pale bwana Cleophas Malala, kabla ya kuingia kwa bwana Rigathi Gachagua alitoa statement na kusema kwamba kuna information kwamba kuna baadhi ya viongozi hususan walio ndani ya serikali ambao wamepanga masuala yote ya kuleta vurugu siku hiyo ambayo bwana Gachagua atakuwa na lani. Na kusema kweli, siku hiyo tuliona kwamba shughuli hiyo imefanyika. Kando na hapo, wakati wa yale maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika pale ya finance bill na pia Sabasaba, tuliona kwamba kulikuwa na screenshot ya conversation ya baadhi ya viongozi. Kuna matamshi mpaka ya viongozi ambao walikuwa wanasema kwamba wataferi vijana pale kuja kufanya vurugu. So swali ambalo tunajiuliza asubuhi ya leo, kama wale ambao wanahusika katika vurugu hii ni wale ambao wako ndani ya serikali, Kwa mabano. How are we then able to curb such a situation? Manake kama mtu anaifanya vile, basi anaifanya akijua kwamba mimi niko na protection fulani. Sijui kama unaiona hiyo.
Na wanasema waziwazi.
Ndio, na ndio maana wanaisema waziwazi.
Wakijua kwamba hakutakuwa na any consequences.
Na wanaitamka na inafanyika.
Na uliona Sabasaba.
Ndio.
Land Cruiser ya polisi na polisi kadhaa wana escort magoons wamebeba batons. What does that tell you? Violence is being facilitated By the state, the same apparatus that should fight violence.
by the state.
So hii shida ya ukosefu wa usalama si kwamba serikali imejaribu kuipiga ikashindwa. Ni serikali inaitia mafuta. Ile maandamano ambayo ilikuwa Sabasaba, ile kulikuwa na wizi mkubwa sana town. Mimi nilikuwa kwa yale maandamano. Kulikuwa na maandamano, Nairobi ilikuwa imegawanyika mara mbili. Muhindi Mbingu kuteremka chini ilikuwa ni goons, not even Muhindi Mbingu, Moi Avenue. Kuteremka chini, it was total thievery. Kupanda juu ilikuwa ni maandamano. But look at the people who sustained gunshot wounds. They were shot in the middle of the city.
Pande ya
Pande ya juu.
Ndio.
Watu ambao walikuwa wamebeba chupa ya maji, bendera na Colgate. Hao ndo sahi wako Kenyatta wanashughulikia maisha yao, walipigwa marisasi. Wezi, magoons wenye walikuwa wanavunja maduka za watu. Quickmart pale OTC. If a building was looted for 2 hours and no police officer came, what does that tell you? Na nasikia ati polisi mmoja alisema wanaogopa IPOA, eti wakija wasimamishe wezi kufanya hiyo wizi yao, eti IPOA itawasumbua. Mbona huku hawa wa juu hawakuogopa IPOA wakapiga watu marisasi?
Hawakuogopa.
It was a choreographed thing ili wapate excuse ya kusema hapana, maandamano imechukua mkondo ingine, sasa hatutaruhusu. It was a ploy to actually fight and stop demonstration. Angalia ile maandamano ya 2024 before June 25th. Ilikuwa ni maandamano ya amani kabisa. Tulikuwa tunakuja town, mtu wa Uber akija tunamuondokea kwa barabara anapita.
Unapitana na watu.
Until state goons
kwa device hiyo.
Na kuna wabunge ambao wanasema waziwazi kwamba sisi pia sisi tuko na vijana, tutawatuma. Sasa iwapo serikali ambayo tunangoja isuluhishe shida zetu ndo inaendelea kuzi enhance, then where does that leave us? Na pia serikali ina take advantage of economic constraints among the young people. Vijana hawana nafasi za ajira. Kijana anaamuka asubuhi hana mahali ya kwenda, alafu anaambiwa kuna hapa 2,000 na hii ni rungu, nenda usumbue watu town. Atachukua hii 2,000. So poverty stopped being a crisis, it's now a currency to be used by the politicians.
Nasema corruption kwa bunge, corruption mpaka na vijana. Pesa ndo inatumika kushughulikia masuala yote.
Unajua, the biggest motivation of corruption is up there. Ukiona mbunge alihusika kwenye ufisadi, mtu mkubwa kabisa alitajwa na hakuna kitu kilifanyika, it motivates this other person down here to do the same.
It.
Because anajua kama yule alifanya na hakupata shida yoyote, then mimi nikifanya iko wapi shida? Ile scandal nimekuambia, 6.5 billion scandal ya edible oil. The woman who was prominently featured in that scandal was later appointed by the president to another portfolio elsewhere. What does that tell you? We are rewarding thieves. Watu ambao wanahusika kufanya nchi yetu ikuwe stagnant. So how do you then come and tell us that corruption is bad and we are fighting it? Eti kwamba hii vurugu ya vijana ni mbaya, we are fighting it. It is, let me tell you, Kuna wakati mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were alipigwa marisasi.
Pigwa risasi.
It did not take a lot of time to know who shot him, where was he, escape route, which means serikali yetu iko na capacity ya kujua the most complex things. But why is it that they are not doing it? Because they are the beneficiary of how things are.
You operate.
Yes. Sisi ndo wananchi wa kawaida. Kila kitu ikiharibika, ndugu yangu, mtu ambaye anakuwa affected badly ni mwananchi wa kawaida. Sekta ya afya ikiharibika, ni wewe na mimi tunapata shida.
Labda tukigusia katika masuala yote ya sekta ya afya, masuala yote ambayo yamekuwa yakifanyika last week, tulikuwa tumepata ujumbe ama katika gazeti la The Standard ilikuwa imechapishwa kwamba katika masuala yote ya SHA, hela ile ya claims na kadhalika, kuna hospitali Homa Bay ilipokea shilingi milioni 20 Kwa njia ambayo kidogo haieleweki eleweki.
Yes, Nyandiwa.
Lakini kufikia sasa tunaona kwamba na kufikia pale SHA wakasema kwamba ilikuwa ni hitilafu kidogo ya mitambo pale. Lakini kufikia sasa ukiangalia gazeti la The Standard pale ukurasa wa pili, tunajirudia pale pale masuala yote ya hela na ufujaji wa hela kwamba "Ghost hospitals paid billions, real ones denied cash in scandal."
Ghost hospital.
Hii sio mara ya kwanza tunaisikia, mpaka masuala yote ya elimu pia tumeona kwamba kuna shule ambazo haziko registered, iko na gate na ukuta, tena ni sengenge.
Iko tu na gate na lakini
Lakini kuna hela ambayo inapokea pale ya capitation, ili hali kuna shule ambazo zipo hazina hela. Watoto wanafungua shule hivi karibuni, hatujui mpaka kama hela zimetumwa ama bado hazijatumwa. Lakini ukiangalia katika masuala yote ya SHA, marekebisho gani ambayo yanafaa? Maanake kila siku kuna kuanga na issue. Bwana Samson, je, kuna shida gani hapa ambayo inataka kurekebishwa?
Unaona hii shida ya corruption iko kila mahali. SHA, unajua kitu kubwa sana hata inasumbua watu ama ile kitu hata inatamausa kila Mkenya ni kwamba kitu kama hii tena itapotea. Utasikia story nyingine imeletwa. Unaona sasa tumetolewa hapo mambo ya sisi tukapeleka kwa wabunge. Watu wasahau mambo ya zile pesa ambazo inasemekana Auditor General. Huwezi fool Auditor General. Kazi yake ni hiyo. Daktari akikupima kazi yake ni hiyo. Wewe si daktari.
Na je, tumekuwa tukimpuuza Auditor General kwa muda mrefu, manake ni kama mengi anayoyasema yanapuuzwa puuzwa tu.
Useme mimi niko sawa. Unajua yeye akisema, Yeye ni daktari.
Akisema amesema.
Yeye ndiye amekupima.
Yangu.
Ndio.
Yeye ndiye anaangalia anasema uko na malaria. Unasemaje una? Na una vipimo.
I think the only office that seems to be working ni ofisi ngapi?
So hizi vitu
Mbili.
Auditor General na Control of Budget.
Hao wanafanya kazi.
That is the only office I have confidence in. Because wanakwambia hapa iko shida. Hela zimepotea. Lakini wale watu ambao sasa wako na kazi ya kuchukua jukumu kuanzia hapo, they fight them. Wakati hiyo scandal ya 1.3, look at how Junet spoke in parliament. He accused them of corruption. So if the Auditor General is corrupt, can you tell us how she is corrupt? Because she has unraveled the corruption that we want to see. Hii maneno ya ghost hospitals being paid billions is because it's a meticulous way of rewarding every time.
Of stealing. Of stealing money.
Mimi nasema kila kitu is only as good as the person who is bringing it. Huwezi bring an initiative to fight inefficiency when you are the biggest beneficiary of inefficiency. Wakitengeneza SHA, walikuwa wanatuambia sababu ya kutoka NHIF kwenda SHA ni gani? Eti kwamba kuna hospitali zinapokea pesa kama hivi tu tunazoona hapa.
Iseme tu fraud ilikuwa pale, fraud, yeah.
Ya kwamba sasa SHA itaondoa hayo matatizo. Matatizo hayo hayo tunayaona hapa.
So was it even necessary?
It was not even necessary.
Kuibadilisha kutoka NHIF to SHA.
First of all, we spent 100 billion Ya transition.
Ndio. Your transition tayari.
And before we even speak about anything else, ile wizi kubwa ilifanyika kwa SHA ni migration from NHIF to SHA. Kwa nini? We only transferred data, majina ya watu wenye wako kwa NHIF iwekwe kwa SHA. But pesa zenye zilikuwa kwa NHIF hazikuwa transferred from NHIF to SHA. So the money you had paid to NHIF, you forget about it.
Imepotea hivyo.
Na Wakenya wengi walikuwa wanajiuliza, labda kwa maoni yenu nyi wawili, kama kulikuwa kuna hiyo transfer, why was it not possible yale majina yakikuwa transferred to SHA, ile hela pia ikuwe transferred?
Hata pia niliuliza hiyo maswali.
Lakini upande wa pili pia serikali inasema kwamba Wakenya mmezembea katika masuala yote ya registration ya SHA, ndio maana kidogo kuna deficit ya kuhakikisha kwamba bana malipo yanafanywa vizuri. So swali ni kosa la mwananchi ama kosa ni la wale ambao walifanya ile transition pale?
Kosa Ni la wale ambao walifanya ile transition.
Serikali inakulaumu Joakim, nasema kwamba we are not contributing, ndio maana hakuna hela ya matibabu.
Tulikuwa tunauliza shida ya NHIF ilikuwa gani?
Ndio.
Ya kwamba walikuwa na madeni ambayo unpaid bills, it was amounting to around 30 billion. Instead of even paying the 30 billion and start afresh, tuweke kila kitu sawa, we had to spend 100 billion to come up with another system that is working like a betting farm. Ndio maana mtu akienda na SHA ifanye, anakuja kusema huku nje, anasema ai, SHA inafanya. Ina maana alikuwa na mshangao, hakuwa anatarajia ifanye.
It lacks a lot of consistency. Haina.
Ndugu yangu.
Na labda kwa upande wa security guards, je, wanapata benefit ya masuala yote ya afya? Maanake kufikia sasa tumeona kwamba private security imekuwa ikipitia changamoto sana, hususan na hii hooliganism injuries. Tumeona wengine wamepata majeraha katika sekta ya afya. Je, wanahudumiwa kisawasawa?
Unakumbuka yule jamaa alipigwa risasi pale siku ile ya maandamano?
Yeah, pale Stima Plaza.
Watu wakufa kwa sababu ya risasi, watu wanakufa kwa sababu ya failure to be attended faster. Sababu ya SHA alienda na huko Mama Lucy kungoja ngoja ngoja ngoja
Aliaga.
So what we are doing as a union, sababu najua union ziko zote ifuate zile vitu ziko. Zile vitu ziko ni minimum za serikali, kama minimum wage, unasikia zile ziko tu za misingi tu. Tuna improve. Number one, we negotiate for better health care. Not SHA. Kwa CBA tunaweka Better health.
Better healthcare.
Huyu mtu akiwa na shida atasaidiwa aje?
Not SHA.
Ataenda hospitali gani? Sababu leo hii tuseme yule mtu alijeruhiwa na risasi, angepelekwa Nairobi Hospital angepona. Chances are hangekufa haraka namna hiyo. Angepo?
Angepona.
Sababu ni mambo ya damu inaingia ndani. So sasa ukisema ufuate hii ya kawaida, inakupeleka Kenyatta, inakupeleka Mama Lucy, inakupeleka hizi vitu hizi zingine hizi. Hizi hata ukifika hapa, hata ile mesi iko hapo. Hata mtu akufangi sababu ni mgonjwa, anakuwa sababu ya hiyo delay hapo, hiyo mazingira ni si mazuri pia. Unaenda hapo unakuwa mgonjwa pia hata kama ulikuwa sawa. So tunataka better health care. So hawa watu ni wengi na ukiangalia wanateseka sana kwa hizo vitu. Wanaumia, wanateseka sana. Mtu hata juzi mwingine alikuwa ananipigia simu akaniambia niko hapa Kenyatta, mtoto wangu alikuwa amepangwa sijui na SHA afanywe nini, sasa itakuwaje? Anataka cash. Wamemwambia alipe
Unakumbuka yule dada mwenye alienda alikuwa na tumor, it was a swelling. Wakamwambia SHA ingelipa, Lakini hii uvimbe haijafika ile size SHA inafaa kulipa.
Lakini iko chini.
Kwa hiyo mpaka uvimbe ufure.
Nenda nyumbani uvimbe vizuri, ndo sasa hii SHA itashughulikia.
Naona muda kidogo unakimbia.
Unaona kitu nilikuwa nauliza huyu ndugu yangu alikuwa ananipigia sasa, alikuwa anahitaji msaada wangu, isipokuwa nimemsaidia ndio. Sababu mtoto hawezi hata kunegotiate mambo ya maisha ya mtoto. Kuzaa ni ngumu, kuna watu wazaangi. Na mtu akizaa saa mtoto kama hako, si tusaidie yeye akue. Kuna watu hapa matasa wazaangi, si ni kweli? Sasa mtu kama ako na mtoto, simsaidie.
Msaidie.
Msaidie, yes. Ile kitu aliniambia eti nilibook, lakini nimeambiwa hiyo ime expire, ni book afresh na mtoto anatakana kufanyiwa hiyo process leo. Na kama lazima afanyiwe leo, nilipe Nilipe cash.
Nilipe cash.
They come up with a way of frustrating you. Kama kuna systemic way of paying so that you don't use that, you give them cash.
So kwa yule Mkenya ambaye anasikia tunapofunga funga kwa muda sasa, tumekuwa tukisikia one term, half term, no term. Kufikia sasa ukipata nafasi ya kuongea na serikali, maoni yako ni gani? Kwa dakika moja, Bwana Sambo na Joakim.
Mimi najua Rais Ruto,
Wasia kwa serikali asubuhi ya leo.
Hii serikali, kiongozi wake ni Rais William Ruto. Na mi nadhani he has done his best and we say thank you for your contribution. You have done a good job of making us more aware of how politics affects our lives.
You're right.
And we are telling him now, prepare, pack your things because we want to bring in a new person. Wewe umefanya ile ulikuwa ufanye. Because mimi kwa maoni yangu nadhani kwamba Rais Ruto amekuwa tu aki play his purpose. And his purpose was to make people know that politics affects your life directly. He has already done it. Now he goes home.
Bwana Samson, tunapofunga, wasia huko serikali.
Mimi ile kitu nitaongea kwa wasia wa serikali ni kwamba they need to do more. They need to do more to fight corruption. Ukiangalia hata kwa barabara hapa watu 2933 eti wanataka kutrain madriver. Hii madriver si wabaya, ni corruption. Hakuna driver mbaya, hakuna driver juu kupeleka gari. Hakuna barabara mbaya. Ni hizi vitu tunaongea hapa, mambo ya corruption. Askari amelala juu kazi yake. Ako tu hapa.
Hongo.
Hata gari nilikuja nayo. Tunaona akipewa tu sasa tunashindwa tutafanya nini na kila mtu ni. So mimi ningeambia serikali yetu hivi. Kwa sasa ndio iko. Let them do what they're supposed to be doing so that they can improve, they can better lives ya wananchi wa kwa sasa.
Kwa sasa.
Mambo ya 2027 itafika, watu wataamua what to do.
Okay. Dakika bwana ni saa 3 kamili upande wa pili, ndugu yangu Victor Mlama ndani ya studio. Shukran sana Bwana Samson Ongera, Bwana Joakim Simiyu kwa muda wenu. Next time jamani, tutawaita tena, lazima tuiongelee.
Thank you. Thanks,
Thank you very much.